Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumhimidia Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka wetu huu wa 2026. Tumebakiwa takriban na siku 20 na kuidiriki ile siku ambayo tumetangaziana tutakwenda kufanya tukio kubwa na huenda likaandika historia kubwa kwa wale watakaohudhuria. Na tukio lenyewe si jingine bali ni dua kubwa inayokwenda kwa anwani Duaul Basmala. Tunaposema Duaul Basmala huwa duau bismillahir rahmanir rahim. Tunachokikusudia hapa ni dua ya bismillahir rahmanir rahim, ai maana yake mushtaqatu min bismillahir rahmanir rahim, ni dua iliyonyambuliwa kutoka kwenye bismillahir rahmanir rahim. Na kuanzia Ijumaa na Jumamosi ya jana tumeelezana kuhusu ubora wa bismillahir rahmanir rahim. Miongoni mwa ubora wa bismillahir rahmanir rahim, hiya miftahul Qur'ani qawlan wa kitaba. Bismillahir rahmanir rahim ndio ufunguo wa Qur'ani kwa kauli na maandishi. Bismillahir rahmanir rahim ndio inayoifungua Qur'an. Huwezi anza soma Qur'ani mwanzo wa sura bila kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa lazima kutokuwa kuna mambo ya siri mengi kwenye hii bismillahir rahmanir rahim. Ndio maana wanawazuoni wenye kufuatilia asrarul Qur'an, siri za Qur'ani na adhkari mbalimbali, hawakuiacha hivi hivi bismillahir rahmanir rahim, wakaipatia dua nzima inayoitwa Duaul Basmalati liqada'il Haja, ambayo tunakwenda kuisoma tarehe 26, tusemeni insha Allah. Fahiya awwalu ma kataba alqalamu fi lawhi lmahfudh. Hii bismillahir rahmanir rahim ndiyo kitu cha kwanza ambacho kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikiandika katika lauhi mahfudh. Yani kalamu yake Allah Jalla Jalalu ilipoanza kuandika, cha kwanza kuandikwa ni bismillahir rahmanir rahim. Na sisi tunafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa lauhu mahfudh. Kitu hiki kiko katika uwingu wa saba huko, wengine wasema ni ubao baidhaa mweupe, min durra, unaotokana na madini ya durri. Kitabuhu nur, maandishi yake kule ni maandishi ya nuru. Wa qalamuhu nur, na kalamu yake ni nuru. Yandhuru Allahu ta'ala fiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatazama kwenye ubao ule, kula yaumin, kila siku, 360 nadhara, mitazamo 360 kila siku Allah yuwatazama kule. Likulli nadharatin, kila mtazamo mmoja anapotazama Allah katika lauhi mahfudh, yakhluqu, kuna viumbe anaowaumba, wayumitu, na kuna viumbe anaowafisha, wayuhyi, na kuna viumbe anaowapa uhai, wayarzuku, na kuna viumbe anaowagawia riziki, wayuizu, wapo anaowapandisha vyeo, wayudhillu, na kuna wengine anawashusha vyeo, wayafalu ma yashau, na katika hiyo mitazamo 360 Mwenyezi Mungu anafanya ayatakayo. Hiyo ndio lauhi mahfudh. Sasa tunaelezwa hii bismillahir rahmanir rahim, hii awalu ma kataba alqalamu fi lawhi mahfudh, ndio kitu cha kwanza ambacho kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikiandika katika lauhi mahfudh. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalu ma khalaqaha, cha kwanza alichokiumba hiya alqalam, aliumba kalamu. Faqala lahu uktub, kisha akaiandika, akaiambia ile kalamu andika. Fajara fi tilka saa bima huwa kainu ila yaumi alqiyama, yakapita katika saa ile ile kwa kuandikwa na kalamu mambo ambayo yatatendeka mpaka siku ya Kiyama. Sasa hii bismillahir rahmanir rahim huwa awwalu ma kataba alqalamu fi lawhi lmahfudh, ndio kitu cha kwanza ambacho kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikiandika katika lauhi mahfudhi. Kwa ubora wake huu, ndiyo maana wanawazuoni hawakuiacha hivi hivi hii bismillahi, wakaifanyia utafiti, uchunguzi na majaribio, wakaipatia dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqadai lhaja, dua ya bismillahi rahmani rahim kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zake, haja zetu. Wa awwalu ma yantiqu bihi qari'ul Qur'an, na hii bismillahi rahmani rahim ndio kitu cha kwanza ambacho mtu huwa anakitamka pale anapotaka kusoma Qur'an. Ndio kitu cha kwanza. Yaani kabla wewe ya kuisoma Suratul Fatiha utaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Kabla ya kuisoma Suratul Ikhlasi utaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Sijui hujaanza ile Suratul Mulki utaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Kila sura unayotaka kuisoma ndani ya Qur'ani utaanza kwa bismillahir rahmanir rahim.
Wa awwalu ma amara Allahu bihi Jibrila, na ndio kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu alimwamrisha kwacho Jibrilu, an yuqri'ahu nabiyya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, amsomeshe mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Yani wakati Allah yuwamtuma Jibrilu ateremshe wahi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza Jibrilu alichomsomesha mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni bismillahir rahmanir rahim. Pale Jibril alipomwambia mtume iqra, soma, mtume akasema ma ana biqari'i, mimi si msomi, mimi sijui kusoma. Kwa mafundisho yake au kwa maelekezo yake mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibrili alimkaba, anasema faghattani ghattatan thalitha, akanikaba kwa mara ya tatu. Ina maana kuna mara ya kwanza alimkaba na mara ya pili alimkaba akimwambia ikra, na mtume anasema ma ana biqari, mimi si msomi, sijui kusoma. Kwa kila alipokuwa akisema hivyo mtume anakabwa. Sasa mtume anasema faghattani ghattatan thalitha, akanifinya Jibril ule mfinyo wa tatu, hatta balagha minni aljuhud, mpaka nikafikwa na shida na tabu kubwa. Faqala li, akaniambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Fakana awwalu amri yanzilu alayhi, basi ikawa lile jambo la kwanza ambalo limeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lile jambo lenye maana ya bismillahir rahmanir rahim. Alikuwa anaambiwa mtume asome kwa bismillahir rahmanir rahim, asome kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tunapowaeleza wasomi wetu wanaosoma mashuleni huko, iwe ni primary, iwe ni sekondari, iwe ni vyuoni, wanaposoma usomaji wao uwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata watakapopata ajira wakiwatumikia watu, wawatumikie kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu na si vinginevyo. Kila unachokisoma wewe watakiwa ukisome kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikawa jambo la kwanza kabisa kushuka kwa mtume ni lile lenye maana ya bismillahir rahmanir rahim. Na unaposema bismillahir rahmanir rahim, maana yake bismillahi atawakkal alaihi wa abda'u bihi. Yaani ukishasema tu bismillahir rahmanir rahim, maana yake atawakkalu biismihi wa abda'u biismihi, ninamtegemea Mwenyezi Mungu kwa jina lake na ninaanza kufanya kazi yangu mimi kwa jina lake. Ndio maana Mtume akasema jambo lolote linaloanzishwa bila bismillahi, basi jambo hilo ni sawasawa na tena akasema ni jambo hilo haliwezi kufanikiwa. Jambo lolote ambalo linaanzwa bila bismillahir rahmanir rahim haliwezi kufanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Kwa hiyo unapofanya jambo lako anza kwa bismillahir rahmanir rahim. Maana yake atawakkalu biismi, ninamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake, wa abda'u bihi, na naanza kwa hilo hilo jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Mazuri yote haya, matukufu yote haya, siri zote hizi walizifuatilia wanawazuoni, wakagundua kuna mambo mazito kwenye bismillahir rahmanir rahim, na ndiyo maana wakaipata dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqada'il haja, ambayo tunataraji Allah akitupa umri tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026 tunakwenda kuifanya. Basi kupitia duaul basmala tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila tunalolitamani. Tusemeni insha Allah.
Albasmalatu lughawiyan, neno albasmala katika lugha lafdhun mushtaqu min ibarati bismillahi rrahmani rrahim, ni lafdhi iliyonyambuliwa kutokana na ibara inayosema bismillahi rrahmani rrahim. Tukisema albasmala lughawiyan, katika lugha lazima uelewe kuwa ni lafdhun mushtaqun min ibarati bismillahi rrahmani rrahim, ni lafdhi iliyonyambuliwa kutokana na ibara ya bismillahi rrahmani rrahim. Waqad kanat albasmalatu qadiman, na hii bismillahi huko zamani huko, fil asri ljahiliyi, katika zama za ujahilia, kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio zama za ujahilia. Wao walikuwa wakitumia kusema bismikallahumma, walikuwa hawasemi bismillahir rahmanir rahim, walikuwa wanasema bismikallahumma. Lakin hina nazala alquran, lakini pale iliposhuka Qurani, wafihi, na ndani yake kuna aya inayosema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, hakika barua hii inatoka kwa Suleiman na hakika barua hii inaanza kwa maneno bismillahir rahmanir rahim. Ndipo pale mambo yakabadilika, hakuna tena kusema bismika Allahumma, ikawa ni bismillahir rahmanir rahim. Waqad katabaha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na hii bismillahir rahmanir rahim Mtume aliwahi kuiandika katika Sulhul Hudaybiyah, wakati Mtume anakwenda kutekeleza umra kule Maka, makafiri walipomzuia wakasema usiingie Maka mwaka huu, utaingia mwaka ujao. Sasa pale ulifanyika mkataba unaoitwa Sulhul Hudaybiyah. Sasa pale ulipoanza kuandikwa mkataba, Mtume alimwambia Sayyidina Ali, andika bismillahir rahmanir rahim. Ndipo pale Makureishi wakasema sisi bismillahir rahmanir rahim hatuijui, andika bismika Allahumma. Sayyidina Ali akaambiwa futa hiyo bismillahir rahmanir rahim, andika bismika Allahumma, japokuwa alifanya mgomo Sayyidina Ali. Mtume akamwambia hapana, hata ukifuta Allah kishaipitisha hiyo. Kwa hiyo waqad katabaha an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka bismillahir rahmanir rahim aliandika Mtume kuonyesha kwamba jambo lako lolote lile unalotaka kuanza kulifanya lianze kwa bismillahir rahmanir rahim. Na ndio maana wanawazuoni hawakuiacha hivi hivi hii bismillahir rahmanir rahim, wakaipatia dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqada'il haja. Ni dua ya bismillahir rahmanir rahim inatumika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukidhie haja zetu. Hii duau albasmala inatokana na neno basmala yubasmilu, inatokana na neno basmala yubasmilu, maana yake bismillahir rahmanir rahim. Na utaona kuna ismullahil jalala au lafdhul jalala, utaona pale pana tamko tukufu. Tamko tukufu ni lipi? Allahu, pale bismillahi, Allahu huwa al-ismul a'zam. Hili ni jina kubwa zaidi kuliko majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoanza mambo yako kwa bismillahi, unaanza kwa jina kubwa la Allah kuliko majina yote. Yaani unataka baraka kupitia hili jina kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamtegemea Allah kupitia jina lake kubwa. Utafeli wewe? Huwezi kufeli wewe.
Unapoanza kumtegemea Allah kwa jina lake kubwa, unafeli vipi? Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kwa majina hayo. Wa huwa albari alali, naye Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina hilo ndiye mwenye kuwatendea wema viumbe wake, na yeye ndiye mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akyadu annahu mushtaqu min alaha ya'lahu, na kauli iliyokuwa na nguvu zaidi kwamba jina hilo Allah limenyambuliwa kutokana na neno alaha ya'lahu, ndio asili yake. Alaha ya'lahu uluhatun wa ilaha, fallahu huwa alilahu, basi Mwenyezi Mungu ndiyo alilahu, ikiwa na maana maaluhu, ndiye mwenye uungu, ai maana yake maabudu, ndiye mwenye kuabudiwa. Fahuwa dhul uluhia, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uluhia, ndiye mwenye uungu. Hilo jina Allah, yani hapo onekana kwamba wewe unampwekesha Allah, unamtakasa Allah kwamba yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa kwa kulitamka tu hilo jina. Lakini kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim kuna neno Ar-Rahmani. Kwenye Bismillahi kuna neno Ar-Rahman. Tunaambiwa ismun min asma'illahi ta'ala, nalo hili ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunarudi pale pale, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Kwa hiyo unaposema Bismillahi Ar-Rahman ukatamka hili jina, wewe unatawakal kwa Allah, unaanza jambo lako kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba unamuomba Allah akufanikishie mambo yako. Kwa hiyo lipo hili jina Ar-Rahman, nalo ni jina katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maanahu, na maana yake hili jina Ar-Rahman, dhurrahmatil wasi'a, ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema pana zinazowaenea viumbe wote. Wa hiya sifatu rahma, nayo hii Ar-Rahmani ni sifa ya rehma. Min abrazi sifatihi, ni miongoni mwa sifa zake, au ni miongoni mwa sifa yake yenye kudhihiri zaidi kuliko sifa nyingine. Fahuwa arrahimu bimakhluqatihi, basi yeye Allah ni mwingi wa huruma kwa viumbe wake. Niliwahi kukupeni hadithi ya kwamba Allah yastahi ala abdihi, kwamba Mwenyezi Mungu anamuonea haya mja wake. Yarfa'u yadaihi bidua, anayenyanyua mikono yake akiomba dua, kisha yule mja aiteremshe mikono yake chini, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hajaweka chochote, hajaweka kheri yoyote kwenye mikono hiyo. Mwenyezi Mungu anamuonea haya. Kwa nini? Kwa sababu ni mwingi wa huruma. Sasa hakikisha unaponyanyua mikono kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuonea haya kwa kuwa yeye ana huruma sana. Huwezi ukaiteremsha mikono yako chini bila Allah kuweka kheri yoyote. Fahuwa rahimu bimakhluqatihi, kwa kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma sana kwa viumbe wake. Na hili jina Ar-Rahman lililoko kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim ala wazni fa'alan, limekuja katika uzani wa fa'alan katika ilmu ya sarf. Yadullu ala al-imtilai wal kathra, ni jina ambalo linajulisha juu ya ujazo na wingi. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye rehma nyingi zilizofurika kabisa. Ukisema Ar-Rahmani maana yake yadullu ala al-imtilai wal kathra, najulisha juu ya ujazo wa rehma, wingi wa rehma. Wa huwa akhassu asma'illahi ta'ala, nalo ndio jina lenye kuhusika zaidi katika majina ya Allah baada lafdhil jalala, ambalo limekuja baada ya lafdhi tukufu. Na lafdhi tukufu tumesema ni Allah. Baada ya lafdhul jalala tu linakuja jina lake Allah Ar-Rahman.
Kuonyesha kwamba ni jina ambalo linahusika mno. Wa fi hadha siyaqi, na katika mtiririko huu ndio maana unaona mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, huyu ni alimu min ulamai ahli sunnati wal jamaa, yeye anasema Arrahman dalu ala sifati alqaimati bihi subhanahu wa ta'ala. Arrahmani ni jina ambalo linajulisha juu ya sifa iliyosimama kumhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Warrahimu, na hii arrahimu iliyoko kwenye bismillahir rahmanir rahim, dalu ala taalluqiha bilmarhum, ni sifa inayofungamana na yule anayehurumiwa, na anayehurumiwa hapa ni wale viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana alawwalu lilwasfi, basi ikawa lile jina la kwanza lile arrahmani limekuja kwa ajili ya wasifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathani lilfi'li, na jina la pili limekuja kwa ajili ya kile kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fal awwalu, basi hilo jina la kwanza lililoko katika bismillahir rahmanir rahim ambalo ni Arrahman, dalu ala anna arrahmata sifatuhu, linajulisha kwamba rehma ni sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathani, na hili jina la pili, dalu ala annahu, linajulisha ya kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yarhamu khalqahu birahmatihi, ndiye anayewahurumia viumbe wake kwa rehma zake. Wa idha aradta fahma hadha, na unapotaka kulifahamu kwa usahihi jambo hili, fataamal qawlahu jalla jalalu, ichunguze kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ahzab aliposema wakana bilmu'minina rahima, na Mwenyezi Mungu kwa waumini ni mwingi wa huruma. Au unaweza ukachunguza maneno mengine yaliyoko katika surati Tauba, innahu bihim raufu rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwao ni mpole mwingi wa huruma. Na wala haijaja rahmanu bihim, imekuja rahimu bihim, abihim raufu rahim, haijaja rahmanu bihim. Faulima anna arrahman, ikajulisha ya kwamba hili jina la Allah ambalo ni Arrahmani lililoko katika bismillahir rahmanir rahim huwa almausufu birrahma, ikajulisha kwamba yeye Allah ndiye mwenye kusifiwa kwa sifa ya rehma. Warahimu, na hili jina Arrahimu huwa arrahimu birahmatihi, yeye Allah ni mwenye kuwahurumia viumbe wake kwa rehma zake. Na ndio maana wanawazuoni walijipinda kweli kweli. Na zamani wanawazuoni walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanakaa riadha, anajifungia ndani hata siku 40, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjaalie firasa ili aweze kumfichulia yaliyojificha kwenye aya au kwenye uradi fulani. Na ndivyo walivyofanya kwenye hii bismillahir rahmanir rahim. Wamekaa riadha wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wajaalie firasa, utambuzi, wajue yaliyofichikana kwenye bismillahir rahmanir rahim. Na kweli Allah jalla jalalu akawafahamisha, wakapata dua nzima inayoitwa duaul basmalati liqada'il haja, dua ya bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zetu. Ndilo jambo ambalo tunakwenda kulifanya Allah akitujalia tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Lakini tukiwa bado tunazungumzia bismillahir rahmanir rahim, kuna wengine wanasema Ar-Rahman Ar-Rahim huma ismani min asma'illahi al-husna, haya ni majina mawili miongoni mwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Sasa duaul basmala, kuna lafdhul jalala, kuna majina mawili Ar-Rahman Ar-Rahim.
kana kwamba tunakwenda kumwambia Allah shida zetu kupitia majina yake matukufu. Sasa Arrahmani Arrahim jaa ba'da lafdhi aljalala tabi'ani lahu, majina haya mawili yamekuja baada ya lafdhi tukufu. Haya majina mawili ni yenye kuifuatia hiyo lafdhi tukufu ambayo ni jina lake Allah, Allah. Wa huma na'atun fi hadha almawdu'i, nayo haya majina mawili wengine wanasema yamekaa kama sifa katika sehemu hii, sifa ya huyo huyo Allah. Warrahmanu ismu ala wazni fa'alan, na hili jina la Allah Arrahmani liko katika uzani wa fa'alani katika ilmu ya sarfa kama nilivyotangulia kusema. Wa huwa ismun lillahi ta'ala, nalo ni jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, yadullu ala sahibi rahmati alwasi'ati shamila, linalojulisha juu ya kwamba Allah ni mwenye rehma zilizopana, ni mwenye rehma zenye kukusanya, yani zenye kuenea. Tashmulul khalqa jamia, rehma ambazo zinawakusanya viumbe wote. Wayaghdaku rahmatuhu, na zinawagubika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala viumbe hao. Wayanshuruha ala ibadihi jamia, na Mwenyezi Mungu anazieneza zile rehma kwa waja wake wote. Warahimu ismun ala wazni fa'il, na hili jina la Allah Arrahimu liko katika uzani wa fa'il katika ilmu ya sarfa. Yuradu bihi, kinachokusudiwa kwa jina hili Arrahimu, anna Allah azza wa jalla, ni kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, sahibu rahmatil khassati bilmu'minina, ni mwenye rehma zitakazowahusu waumini, wale wenye kuamini, kama Allah anavyosema wa kana bilmu'minina rahima. Walfarqu baina arrahmani warrahim, na tofauti iliyoko baina ya hili jina la Allah Arrahman na Arrahim, tofauti iliyoko baina ya majina haya mawili, farrahmanu huwa alladhi idha suila a'ta. Arrahmani maana yake Mwenyezi Mungu anapoombwa anatoa kile alichoombwa. Warrahimu, na hili jina la Allah Arrahim, idha lam yusal yaghdhib, ikiwa Allah hakuombwa anakasirika. Hii ni ajabu kabisa, ni tofauti na binadamu. Binadamu akiombwa yeye anakasirika akiombwa, asipoombwa anafurahi. Hii ni tofauti na Allah jalla jalalu. Allah akiombwa anatoa kile alichoombwa kwa sababu anapenda, lakini kama hakuombwa Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika. Kwa nini? Kwa sababu wewe usipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala utamuomba nani asiyekuwa Allah? Unaweza ukatumbukia kumuomba asiyekuwa Allah, matokeo yake ukaingia kwenye shirki, na shirki tunaambiwa akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa. Na ikiwa wewe utakufa hali ya kuwa iwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, we huna msamaha, huwezi kupata hata shifaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shafaa ya Mtume huwezi kuipata. Mafikio yako wewe ni motoni moja kwa moja. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala idha suila a'ta, anapoombwa hutoa. Wa idha lam yusal yaghdhib, na kama hakuombwa Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika. Lakini leo wewe binadamu ukiombwa unachukia, usipoombwa unafurahi. Kuna tajiri mmoja, watu walikuwa wanapenda sana kumuombaomba tajiri mmoja, na alikuwa anamfanya kazi wake huyo tajiri. Ni tajiri kweli kweli, anamiliki miradi mikubwa mikubwa. Sasa huyu alikuwa hapendi sana kuomba, na ukimuona anatoa, alikuwa anatoa kwa sababu anakerwa, yani anaona hebu mpe aondoke tu bwana, atupa shida huyu. Sasa siku moja akaenda kuombwa, ilikuwa ni asubuhi. Kisha anamwambia, we bana we, yani we unakuja kutuomba asubuhi, watu hata hatujanya bana. Ndio ilikuwa maneno yake hayo. Na hali ya kuwa huko kujisaidia, unajisaidia kwa sababu ya huruma ya nani? Anambia bana, hata hatujanya bana.
Wewe unakuja kuomba bwana. Siku nyingine ukienda ukaomba, asema sisi hatujui watoto watakula nini mchana. Huko uwani wanalia na njaa watoto huko. Tunamsubiri hapa fulani aje atupe 200 ya kwenda kusagia mahindi. Huyo fulani ni mfanyakazi. Lakini ukiangalia kwenye yadi magari yanapishana. Natoa hivyo kisa kwa sababu gani? Binadamu sio sifa yake kuombwa, anachukia akiombwa. Asipoombwa binadamu yeye anafurahi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, idha suila a'ta, anapoombwa basi hutoa. Wa idha lam yusal yaghdib, kama hakuombwa huwa anachukia. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sifa hii inapatikana kwenye jina lake Allah Ar-Rahimu, na hii Ar-Rahimu iko kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno yake alisema, inna lillahi mi'atu rahma, hakika Mwenyezi Mungu ana rehma 100. Anzala minha rahmatan wahida, katika hizo rehma 100 aliteremsha rehma moja tu, baina aljinni wal insi wal bahaim, akaigawanya baina ya binadamu na majini na wanyama. Hiyo rehma moja katika zile rehma 100. Fabiha yataatafun, kwa rehma hiyo moja wanafanyiana upole. Wayatarahamun, wanahurumiana kwa hiyo hiyo rehma moja. Wa akhara Allahu 99 rahmatan, na akazichelewesha kuziteremsha Mwenyezi Mungu rehma 99. Yarhamu biha ibadahu yauma alqiyama, hizo rehma 99 atawahurumia kwazo waja wake siku ya Kiyama. Yani kuna rehma 99 Mwenyezi Mungu amezitunza ili aje kuwahurumia waja wake kwa rehma hizo siku ya Kiyama. Lakini rehma moja tu ndio kaiteremsha hapa, ndio ameigawanya baina ya majini na binadamu na wanyama. Wewe ukiona binadamu anakufanyia upole ni kwa ile rehma moja aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona binadamu anakuonea huruma, maskini tumsaidieni huyu, ni kwa ile rehma moja tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha. Sasa kwa hiyo rehma moja ndio sisi twafanyiana upole, twaoneana huruma. Zile rehma 100, zile rehma 99 ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuja kuwahurumia waja wake siku ya Kiyama. Sasa maana hii inapatikana kwenye jina lake Ar-Rahim ambalo liko kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio maana wanawazuoni hawakuiacha hii Bismillahir Rahmanir Rahim hivi hivi, wakaandaa dua nzima inayoitwa Duaul Basmalati liqadha'il Haja, dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim kwa ajili ya kumwomba Allah tukidhie haja. Ni dua ambayo tunakwenda kuifanya Allah akitujalia tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka wetu huu 2026. Itakuwa ni siku ya Jumapili na watu wanatakiwa wafike hapa asubuhi. Zoezi zima linakwenda kukoma saa 7 mchana. Lakini dua hii itatanguliwa na operation ya Qisisin ambayo itafanyika kuanzia tarehe 24 na 25. Itakuwa ni jioni, watu watapitishiwa kifaa tiba ambacho kitafanya operation katika miili yao. Hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu kivitendo, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kivitendo. Kwa hiyo ni kukariri 24 na 25 ni muhimu sana, kwa sababu 26 tunakuja kuhitimisha zoezi letu kwa duaul basmalati liqada'il haja. Hii bismillah kwa wale waliokuja jana walifaidi, kwa sababu tulieleza faida zake Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa kwa faida ya wale waliokuja leo tutagusia kidogo. Man katabaha wa allaqaha ala tifli alladhi yafza'u fi naumihi, atakayefanikiwa kuiandika hii Bismillahir Rahmanir Rahim akaiandika mara 35 Bismillahir Rahmanir Rahim, Kisha akamtundikia mtoto ambaye anashtuka shtuka nyakati za usiku, analialia, hatulii, zala fazuhu, kule kushtuka shtuka kwake, kufadhaika fadhaika kwake kutaondoka. Waman katabaha fi waraqa, na atakayeandika katika karatasi mara 35 hiyo hiyo, waallaka fil manzil, ile karatasi akaitundika ndani ya nyumba yake, lam yadkhuluhu shaitan, shetani hawezi kuingia, wala sahiru wala mchawi. Wa kathuratil baraka, na baraka zitakithiri ndani ya nyumba. Wa in allaqaha fi hanuti, na ikiwa ataining'iniza katika eneo lake la biashara, kathura zabunuhu, wateja wake watakuwa wengi, wazada ribhuhu, na faida yake itaongezeka, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana haikuachwa hivi hivi, wanawazuoni wakapata dua inayoitwa duaul basmala liqada'il haja. Waman katabaha, na atakaiandika hii bismillahir rahmanir rahim mara 113 akampa mwanamke ambaye habebi ujauzito baada ya kuwa ametoka kwenye hedhi, kishaoga, maandishi haya kwenye karatasi akawa nayo kwenye mwili wake, akafanya tendo la ndoa na mumewe, tunaambiwa tahmilu biidhnillahi tabaraka wa taala, atabeba ujauzito kwa idhini yake Allah jalla jalal, bisharti alla tufariqa alkitaba limuddati 15 yauma, kwa sharti asiachane na hicho kilichoandikwa kwa muda wa siku 15, awe nacho tu kile kwa muda wa siku ngapi? Siku 15, asuhubiane nacho. Wa baada dhalika tadauhu, na baada ya muda huo ataondoa kile kikaratasi. Fa innaha tahmilu, hakika atapata ujauzito na atazaa mtoto, yaati fihi khair biidhnillah, atakayekuwa ni mtoto mwenye kheri kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamekuwa pana maswali mengi watu wanauliza, nani kafundisha hayo ya kuandika hiyo bismillah kwa mara hizo, halafu kampa mtu matatizo yakaondoka? Watu wamekuwa wanauliza sana maswali kama hayo, na sisi jawabu letu, hii elimu ya tiba hii inajengwa na misingi miwili tu. Misingi mingapi? Msingi wa kwanza huwa ni utafiti. Hawa wanaosema hivyo ni wavivu kufanyia utafiti mambo. Utafiti jambo la kwanza. Kwanza itafiti hiyo bismillah, ubora wake, faida zake, siri zake, itafiti hiyo Qur'an. Ukishapata kwenye utafiti wako kwamba hii Qur'an ina ubora mkubwa, ina siri nyingi, anza kufanya majaribio. Hivi tukiandika kwa wino wa zaafarani, majiwari na miski, tukampa mtu mwenye maradhi inakuwaje? Unaanza kufanya majaribio sasa, unajaribu, unafanya hivyo. Ukiona watu wengi wanafanikiwa kwa kufanya hivyo, jua kwamba kumbe bismillahi ni mujarrab, ni jambo ambalo limefanyiwa majaribio na limewasaidia watu wengi. Unafanya majaribio, nikiandika hii nikampa mtu ambaye habebi ujauzito inakuwaje? Unakuja kukuta kweli kumbe mtu anabeba ujauzito. Na sio mara moja, kwa sababu mara moja inaonekana umebahatisha. Fanya mirara, mara nyingi tu. Ikiwa inatokea hivyo, ndio tiba yenyewe. Usitake mpaka Allah akwambie ndani ya Qur'ani kwamba andika bismillah mpe mgonjwa. Basi msahafu ungekuwa ni kama jumba hili, kwa sababu kila kitu kinaandikwa humo. Kuna vitu vingine wewe unatakiwa ufanye utafiti na ufanye majaribio, kwa sharti moja tu, usifanye kitu cha haramu wala usifanye suala la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupitia duaul basmalati liqada'il haja, wewe ambaye umeteswa na maradhi, jitahidi ushiriki kuanzia kwenye operation mpaka kwenye dua yake. Allah atakuponya maradhi yako. Lakini wewe ambaye unahangaishwa na uchumi, mambo magumu, kula yako haifahamiki, maisha yako hohehahe, hebu njoo utawakal kwa Allah, umnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala kupitia duaul basmala.
Allah atakufanyia wepesi katika uchumi wako. Lakini wewe ambaye unateswa na biashara, unajitahidi sana, maarifa unayo, experience ya kufanya biashara unayo, lakini kila ukisimama unaanguka, kila ukisimama unaanguka. Hebu njoo tarehe 26 umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kupitia duaul basmala na uhudhurie operation zote, Allah atakufanyia wepesi katika biashara yako. Lakini pia kwa wale ambao wanaoteswa na mahusiano, kazi hazinyooki, hawapati kazi, hawathaminiwi katika jamii, hii duaul basmalati liqadai lhaja, ukinuia vyema, ukahudhurisha moyo wako, ukawa na yaqini na imani, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukuondolea mashakili yote hayo. Kikubwa zaidi, taarifa hizi zifikisheni kwa wale ambao hawana. Tufahamu kwamba redio sio mahala pote inafika, kuna maeneo haifiki. Sasa nyinyi ndio wajumbe wazuri, liyuballighi shahidu minkumul ghaiba, aliyehudhuria amfikishie yule ambaye hajahudhuria, ili na yeye awe na taarifa za operation ya tarehe 24 na 25 pamoja na 26. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki juu ya haya yote tunayoyaendea. Innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.